Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Mauaji, tukio la mauaji iliyotokea tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni mtaa wa Buhalahala wilaya na mkoa wa Geita. Mwili wa kijana aitwaye Johnson Thomas mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Buhalahala, ulikutwa ukiwa pembeni ya mto mita 120 kutoka barabara inayotokea Buhalahala Center kuelekea kijiji cha Nyakato. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba mtoto huyo alitoka nyumbani kwao kwa kutumia usafiri wa bajaji iliyokuwa inaendeshwa na Benson Theophil tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni kuelekea Buhalahala Center kupeleka sare za shule kwa ajili ya kushonewa. Mara ya mwisho mtoto huyo alionekana na mwanafunzi mwenzie ambaye jina limehifadhiwa akielekea barabara inayoelekea ofisi ya GPH Buhalahala, ambapo ni tofauti na kule alipokuwa anaishi, na kuonekana tena mpaka alipokutwa amefariki tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni. Hali ya eneo la tukio linaonyesha kuwa mwili huu kuwa umeletwa, yaani pale ilipokuta mwili wa mtoto umeletwa, hajauliwa pale. Mwili wa marehemu una majeraha mguu wa kushoto kama umeponda pondwa hivi na kitu kizito ambacho hakijafahamika. Awali ilisadikiwa kijana huyo unyayo wake umekatwa na jicho limenyofolewa, lakini uchunguzi ulipofanyika ilibainika unyayo ulikuwa haujakata isipokuwa umepondeka pondeka sana na jicho limeumia kwa kugeukia kwa ndani, na hakuna mtu anayeshikiliwa katika tukio hilo. Kwa hiyo tunachunguza tukio hilo, ni nini kilichotokea kwa huyu mtoto. Ni mauaji ya kutatanisha kidogo, lakini jeshi la polisi tunachunguza tujue hasa nini kilichojiri. Mtoto alienda kupeleka nguo senta kushona. Kwa nini hakwenda senta kushona nguo, akavuka barabara kule upande mwingine? Alikuwa anatafuta nini? Na kitu gani kilichotokea pale? Tuwachukua kwa mahojiano, tuangalie tu katika sisi ni fact finder. Hata kama ni mzazi nani, lazima tumuulize ilikuwaje, tujue. Tutafikia mahali pazuri tu. Kuna mambo mengi sana juu ya mtoto huyu, mambo ni mengi sana. Kama nilivyosema mwanzoni, walisema amenyofolewa jicho. Jicho hamna kabisa. Lakini tumefanya uchunguzi kabisa na mbele yao wazazi wamegundua kabisa jicho halinyofolewa, isipokuwa jicho limepondeka. Wakasema amekata mguu, unyayo. Tukakuta unyayo upo, lakini umeponda ponda. Umeponda ponda kwa ajili ya nini? Mtoto mdogo kama huyo ameponda. Kwa sababu hata kama ingekuwa ni ajali, hata kama tutahisi pengine amegongwa na ajali, lakini ni ajali hiyo ni unyayo tu peke yake. Tuna imani kama ingekuwa ni ajali angegonga mguu wa unyayo na mbavu hii kushoto mpaka jicho, kama ameangukia upande huu. Lakini maeneo mengine yote yako vizuri. Sasa ni kitu gani hicho? Ni kitu gani hicho? Lakini upelelezi sasa tutatuambia. Ni mambo, kuna version nyingi sana za huyo mtoto sana. Ndio tukamuuliza tauli alipa lift ya bajaji, wakasema bajaji ni ya nyumbani, bajaji ni ya familia. Ulimwacha wapi? Kama ulimpa lift kwenda center, kwenda kushona nguo, ulimteremshia wapi? Kwa nini hukumfikisha center? Bado mtoto mdogo na nilikuwa ni jioni. Kwa nini hukumfikisha center kule mahali ambako alikuwa anataka kwenda kushona nguo? Na alikuwa anashona nguo kwa nani? Ndio mambo ambayo sisi tunajiuliza na upelelezi utatuonyesha ni kitu gani kilichotokea.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.